Obinna, wewe umezungusha makende to four different baby mamas. Ah, gĩkĩ nĩ kĩũndũ confusing. I can't. Obinna with four baby mamas is trying to advise men on how you should stick to one particular wife. Ninajiuliza, wewe umezungusha makende to four different baby mamas, umewapatia watoi, and yet you are just here to tell this particular man you should stick to one particular man. How is it going to be possible? Sometimes ile kitu unabonga tuonyeshe in actions. Wacha kuanza kutusomea mastori as exist. This is how you should be taking care of your own wife. Na hata huyo wife unanga. Obinna, sijui stori zako saa zingine zinakuanga za jaba scripted ama zinakuanga gani? Because sometimes nakanga hivi ne, na huyu msee amechizi. But you are a form of entertainment anyway. Tuseme nini? But hizi ma explanation zako nyingi, what's up everybody. So leo nataka kuwa show you should stick to one particular wife. Wewe dick yako inashindanga ikizunguka from one particular lady to the other. You are here to advise. You are advising who? Who gave you that particular authority to advise? You know, you should be silent at this particular moment. Obinna, keep on entertaining us. But on these particular matters, I think you need to shut down. You need to shut down completely. This is not even your area to talk about it. When it comes to love, relationships and marriages, we potea, kimbia mbio. Sasa wewe tukikuanzia stori zako leo, Obinna, tukianzianzia kwanza venye ulikuwa unazungusha kasongo ina wheelbarrow ukiuzia ma youth men. This is the kind of a leader I want. Alafu tukuone 2 days later, my guys, it is like kumeshikana. Who is this guy? Oga anaitwa Stephen Thompson Magana. Ndarĩ na magana merĩ ta ngui. Hi. My guys, tutaendelea hivi. In this particular life is so funny that mtu kama Obinna anakuadvise kitu yenye hana, telling you you should get this particular kids. Obinna anakuanga na watoto saba na four baby mamas, alafu hapa anajaribu kutuambia, "You should follow this particular route for you to be able to make it in life." Juzi si ameachwa, si tumeona huku akileta drama nyingi, aka employ bloggers. My guys, you know I am not in premium tears, but nimeachwa, but sikuwa mimi na mistakes. Alikuwa amejaribu kujifanya good boy, akakimbia akaambia this particular beautiful lady, a friend of Amber Ray, "I'm going to marry you." But naenda kuambia demu wa town that I'm going to marry you aje na hajatosheka kuzunguka zunguka. Sasa Obinna akapatiwa challenge moja wazimu ambayo ikamlemea, akasema, "Ah, gĩkĩ nĩ kĩũndũ confusing. I cannot be able to be used in this particular way." Obinna na akili yake tatu, because haikwangi imepita hapo. Obinna na akili yake tatu akakaa hivi akasema, ati unataka kubaiwa nini? I need a G-Wagon. Yeah, Obinna akajua hapa, this is not me. Akajitoa. Chenye alisahau kuambia, alioshwa. Alioshwa, mtu wangu, alioshwa doo nyingi sana. Hiyo ndio tu hataki kuja kuambia na kuonyesha jinsi yeye ni simp. After that msee akaanza kuwa depressed, anazunguka huku everywhere. Si umeona hizi drama amekuwa nazo hadi akaanza kuita ka bouncer fulani, ule bouncer wake wa manywele, nawaambia, kuwa ukinichunga because my life, I'm fearing for my life, my life is in danger and I'm saying like Amber Ray atanitumia wale wadudu, hey, and I cannot succeed.
I cannot succeed in this particular economy. Kasongo ananisumbua because nilimpeleka na wheelbarrow lakini haikufika. Now on this particular other side, Amber Ray's friend who seemed to be the ex girlfriend. Acha tuseme ex girlfriend. Na ulikuwa umejaribu. Ulikuwa umejaribu ku date another. Sasa huyu angekuwa the fifth baby mama. Alafu muongezee tutoi twingine tungapi? Tuwili. Mwambie aende akikaukanga. Let me tell you, being good in this particular life sometimes is so bad. You have to balance. Don't be too good in this particular life. Uliza Obinna, Obinna akitoa hiyo machozi yake na atoe hiyo umachozi, ajaribu kuja afunguke kimwanaume. Unajua ile ingine ni pang'ang'a tu anakuanga nazo nyingi. Akiamua kukuja kufunguka on social media, waambie, my guys, being nice to ladies is not the best thing. Hujawahi jiuliza mbona ladies wanakimbianga wanatafuta wale wanaume matoxic ajabu? Au mnasemanga this belong to the red pill community. We don't want this. Mbona wanakimbianga huko? For those particular non-ordinary men who don't care. Mbona wanakimbianga huko? Huko they feel like. But Obinna anajaribingi kukua everything 100%. Hiyo kitamlamba. Atalambwa hivi hata na shetani kitamlamba. It must happen. Don't be too nice to these particular ladies and expect to be just worth. Obinna chenye huanga anatafuta, hata sijui shida yake, sijui inakuanga wapi. Anataka kuonekana she is loved na hananga, because you know one funny thing about it, ukiacha pang'ang'a nyingi, Obinna has shared a lot of this particular love to other people, divided it. Sasa 8 baby mamas, 7 children, amewagawia yote. Kwake nini amejibakishia? Nothing. Nothing. Ndio maana hata akizunguka zunguka huku anaonekana a very weak guy ambako hata hakana future, hakana future ingine, because he is so weak and he is so focused on other people rather than focusing on himself. That's problem number uno. Na sasa Obinna anajua kiburi na ego inakuanga imefika huku. Inakuwa imefika huku kwa madhonosta, hakunanga kitu ingine kwake. And he is like, I am what I am. Kuna mtu hapa amesema, hey, hey, hey. Huyu naye amempasha ajabu. Let us not go to that particular route. Hii tukisoma Kenya itachomeka. Eh? Ati Obi amesikia kuna a fifth unknown baby mama ambaye she is a famous personnel in this particular industry. Eh? Hizi ni gani? I think this we should post it on that particular coming episode of Anthony After the Dark. After the Darkness. I think that particular episode fits there, correct. My people, don't be too nice to these particular people. They are going to destroy you. Mbona ujipatie upatiane love yako yote kwa mtu hata hajuangi ni yeye anataka, because ladies never know what they want. They never. Ukimuuliza, unataka hii? Ati hiyo yenye hataki ndio anataka. How? If you want something, just say open, I need this. Hiyo upuzi yenu ya kusemanga I want this but I don't like it. Hiyo peleka huko, pelekea nyanyako. Hiyo ni shida za kwenu hizo. It cannot be solved any other particular way and we are not going to change. This is bold. Obinna, kaa unachomeka, we chomeka, we kufa, enda ukufe na huko. Nothing to worry. Fanya hivyo unataka kufanya. I see you, my guy. I see you.
But ka una simp, you are weak. And if you are weak, you don't have love and passion for yourself. So until next one, I salute you. See you in the next episode. By the way, kuna episode jana tulikuwa tumefanya ya mausiku usiku. You need to check it out. I think it is one of the best episodes that we have done in this particular show. Keep it here and make sure to like, subscribe and share. Bye bye. See you after the darkness.